Kwa jina naitwa Asha Isa, nimezaliwa 88. Mimi mtoto wa Isa Akili.
Wenyewe wako wapi wazazi?
Wazazi wamefariki wote wawili, ndio.
Wote wawili. Wazazi wamefariki wakati huo wewe una umri gani?
Wakati nipo mdogo tu.
Miaka mingapi?
Yaani mama nimemwona tu kwenye, walipiga tu picha nikamuona, ila baba 96 amewahi kutamba unyago wangu ndio akafariki na yeye. Alafu ndio hapo hajachelewa akafariki.
Ndio. Baada ya hapo ulisoma?
Nilisoma mpaka la nne. Alipofariki baba, ikuonyesha walinichukua mpaka na Mnyanga.
Alikuchukua nani?
Alinichukua bibi.
Mzaa nani?
Mzaa, tuseme mzaa mama.
Bibi mzaa mama. Kwa hiyo mama alitokea Nanyanga Tandahimba.
Tandahimba. Nikasoma nikaachia la nne, ikawa sijamaliza alivyofariki baba.
Kwa nini? Kwa nini hukumaliza?
Nilipoacha shule akanichukua nikaolewa pale pale Mtunguru. Nilipoolewa Mtunguru,
Kwa hiyo uliolewa ukiwa umeachia darasa la 4.
nikaolewa.
Ulikuwa na umri gani kipindi hicho? Darasa la 4 unaachia shule, wakati huo huo unakwenda kuolewa.
Ila nilikaa muda nikaolewa. Huyo mwanaume na yeye nikampatia mtoto wa kiume. Nilipopata mtoto wa kiume yule bwana tumeishi tukaachana. Tulivyoachana,
Na kwa nini mliachana wakati wote mlianzisha ndoa mkiwa wadogo?
yes, unajua mambo ya ndoa changamoto muda mwingine.
Kama zipi?
Yes, tukaachana.
Changamoto ni zipi ambazo zilikutenganisha na ndoa yako ya kwanza?
Hapana, kulikuwa tuna mgogoro fulani, tukaachana.
Mgogoro upi?
Yule bwana mimi nilimpata mtoto. Katika kumpata mtoto, nilivyompata yule mtoto basi kila unavyomwelekeza, yani inakuwa kama alikuwa ananikimbia kimbia, nikaona basi ngoja niondoke.
Yaani yeye mtoto ambaye ulizaa naye hakumkubali.
Alimkubali huyo mtoto, alimkubali, ila si unajua wanaume muda wa kulea muda mwingine wanaleta changamoto kama hivi, ukilea basi unakutana na matatizo changamoto. Mimi nikachoka, kamwambia basi naomba tuachane.
Kwa hiyo alikuwa hajatulia, tuseme hivyo.
Tukaachana. Nikaja huku kuolewa huku Makondeko. Nilipokuja huku kuolewa, nimemzaa mtoto wa kwanza, mtoto wa pili, wa tatu na sasa hivi huyu wa nne. Katika kumzaa huyu mtoto, huyu mtoto alizaliwa vizuri tu.
Amezaliwa mwaka gani huyo mtoto?
Huyu tuseme ana miaka 3. Sasa inafika muda nimkalishe huyu mtoto, namuona mgongo unapinda huyu mtoto. Nikabaki nashangaa, kwani kwa nini mwanangu inakuwa hivyo? Nikahangaika kwa kweli, nimeenda hospitali, nimeenda Ndanda, nimeenda Nyangao, nimezunguka kwa waganga wa kienyeji, sio mmoja sio wawili. Nilivyozunguka sasa mimi nafikia sasa kushindwa sasa. Na watu wananiambia, wewe huyo mtoto basi umri umeenda, kama hivi ana miaka 3, huyo basi jishukuru tu. Mimi kuonyesha jamani, ila moyo ndio unayofanya. Sasa mimi nijishukuru tu wakati mwanangu yani alivyo hivi, mimi nitajishukuru vipi? Basi jishukuru tu huyu mtoto, sababu umri umeshaenda, basi Mungu mwenyewe. Mimi kuonyesha sawa, ila moyo tu jamani ndio unayofanya. Sasa katika kumkalisha huyu mtoto, na kuna siku nililala, nilivyolala nikakuta huyu mtoto wamechukua damu wamempaka kichwani. Nilivyolala tena siku ya pili nikakuta huyu mtoto amepakwa damu kwenye uso na kwenye sikio. Nikamlaza tena, akatoka paka alikotoka. Amepita vyumba viwili, ameenda kile kile nilichomlaza mtoto Swaiba, kinyesi akamzingushia. Akamzingushia huyu mtoto, mimi nabaki nashangaa mimi sasa huyu yani mdudu huyu anatokea wapi mpaka amekuja hapa amekatoa kinyesi afu akamzingushia mwana.
Na wewe huyo paka unamuona wakati anafanya hivyo?
Hapana, nilikuwa nje tu. Nilivyokuwa nje sasa mimi nasema subiri jamani, mimi naenda kumkumbatia mwanangu apate joto la mama sasa hivi. Mimi nikawacha wenzangu wanaongea, mimi kumbe Mungu ananiita mimi nikaangalia changamoto mtoto, yani jinsi alivyo nini alivyokuwa pale. Kumbe Mwenyezi Mungu mwenyewe tu kwa kudura zake. Mimi nikaenda, nilivyoenda kule nikakuta huyu mtoto Yani nimemzingushia kile kinyesi huyu mtoto cha mduara.
Wakati umemlaza.
Nimemlaza, ilikuwa jioni. Walizungusha duara tu hawajampaka, ila pale nilipomlaza mtoto njo wakamzingushia hivi mduara. Yani kabaki nashangaa, yani nakwambia ikawa changamoto. Na kuna safari nilikuta mwichi tunayotwangia kila kitu mwichi, walipaka damu damu damu, yani kama matone ya mvua yale, wakapaka ule mwichi wote. Mimi ule mwichi nikachukua mimi nikautupa. Mimi kabaki nashangaa. Na humu ndani muda mwingine nilikuwa nakuta labda damu damu damu, nikiamka asubuhi nabaki nashangaa. Nabaki nashangaa mimi kwani mbona hivi, kwa nini jamani, mbona changamoto? Yani ikawa mitihani tu.
Swaiba, unalia nini?
Okay.
Usilie, nazungumza na mama. Umesikia?
Ongea na mama.
Umesikia eh? Ananyanyua mdomo, anatamani kuongea.
Anatamani kuongea yeye. Yani hapo
Kwa hiyo mauzauza yote hayo, mtoto kupakwa damu, kukuta mwichi una matone matone ya damu, ni nyumba hii ambayo tuko hapa.
matupa ya damu.
Na hapa ni kwako.
Hapa ndio nimeolewa Makondeko.
Na wewe ni mke wa ngapi?
Mimi tuseme alioa mara ya kwanza, mimi mke wa pili. Tuseme nipo peke yangu tu kwa babake huyu. Kabaki kushangaa na hii namba, kuna safari, kuna dada akaniambia, nilienda Kipimi kutafuta nini kunde. Akaniambia, wewe dada, wewe unajishukuru vipi na huyu mtoto baada ya kuhangaika naye? Usikubali ya watu ya kusema wewe ujishukuru tu, bado pambana naye, labda Mwenyezi Mungu yupo kwa uwezo wake, usikate tamaa. Wewe hangaika naye, subiri nikupe namba ya huyu dada huyu, uongee naye, atajua njo yeye atajua afanye nini au atakupeleka wapi au atakusaidiaje. Akanipa hiyo namba hiyo huyo dada wa Kipimi, mimi nikaichukua, njoo hii niliyokutafuta wewe dada, njoo nikueleze haya. Kwa kweli changamoto dada, yani nabaki nashangaa mimi.
Changamoto nyingi.
Nakaa mimi nalia muda mwingine mimi kwa nini mimi, mbona mitihani?
Na ulivyokwenda hospitali, labda umeenda Ndanda, Nyangao na katika maeneo mengine, tujue waligundua ni kitu gani ambacho kinamsababisha mtoto kulegea mwili namna hii?
Yaani hospitali nilivyoenda Ndanda na Nyangao, sababu nimeenda Ndanda sijakubaliana na matokeo. Walinielekeza huyu mtoto baada ya kuzaliwa, yani alipata changamoto kidogo, yani ile muda wa kuzaliwa, yani kuna kipindi kidogo alikuwa hajalia. Ikaonyesha nikienda kwa madaktari wananielekeza huyu mtoto changamoto, tatizo nini? Changamoto hii tatizo nini, huyu mtoto hajalia, yani upepo jampitia, njo maana changamoto hizi. Mimi nikawaambia daktari, jamani, mimi nakubaliana ndio, simpingi nyinyi, ila huyu mtoto mimi nikitaka nini, yani mumcheki niangalie hali halisi, yani hali halisi mumpime.
Na kweli alivyozaliwa hakulia?
Ilikuwa kipindi kidogo tu ila akalia. Ikaonyesha pale mimi nalazimisha, jamani, nahitaji vipimo nimcheki huyu mtoto niangalie hali halisi, labda mgongo, labda shida, sababu kama hivi nikimkalisha mgongo unapinda. Nikawaelekeza pale, wakadai basi ndio hivyo, changamoto ndio hiyo, ndio maana mtoto namuona hivyo. Mimi nikamwambia jamani, sikatai, mbona wapo watoto wengine. Kama kuna dada mmoja alinielekeza mimi mwanangu muda wa kuzaliwa alikaa mpaka siku 2 ajalia, mbona sasa hivi yupo na akili timamu tu, hana mapungufu ya aina yoyote. Hiyo dada sikuongopee mtu ya kusema kwa ajili ya kusema kwa ajili ya jalia, hiyo itakuwa uongo. Ila tuseme tu labda Mungu ndio anajua huyu mtoto anachoteseka mpaka kufika hali hii. Sisi binadamu hatuwezi kujua. Tunabaki na labda tu.